Reached the rebound, hit the bar. Conde.
Naam, na baada ya ngarambe zile za jana siku ya Jumanne katika dimba la AFCON, Nigeria ndio hao, tuangalie matokeo kwa jumla. Walipata ushindi ule wa bao 1-0, huku Guinea Bissau na Sudan sare, licha ya mechi hii kuonyesha kwamba kuna vipaji ambavyo huenda katika mechi zinazokuja tukashuhudia timu hizi kufanya vizuri katika kundi lao. Sudan hawakuwa wabaya vile, sikudanganyi mtu. Na kwa timu kama hizi mwanzo naingia katika dimba la AFCON katika michuano ya kwanza na kuandikisha sare. Sare ni alama moja, ni jambo zuri kwao wanaposonga mbele. Algeria ndio walileta aibu kweli kweli kwa taifa lao na mashabiki wao baada ya jana kuambulia patupu kwa sare tasa dhidi ya Sierra Leone. Na hayo ni matokeo ya mechi za hapo jana. Tuangalie basi kundi lile la da. Tuangalie kundi la da jinsi mambo yalivyo. Haya, na nafasi ya kwanza ni hao Gambia, Gabon, Congo na Angola. Hapa kuna tatizo. Hizi ni timu ambazo mpaka sasa hazijacheza, kundi lao ndivyo linavyosimama, tukiwa tunasubiri mechi zao watacheza hapo kesho. Basi twende moja kwa moja tuangalie mechi za leo. Tuangalie mechi za leo. Equatorial Guinea ndio hao watavurugana dhidi ya Ivory Coast mwendo wa saa 1 saa zetu za Afrika Mashariki. Ivory Coast, miamba hiyo za mazao, wakiwa na wachezaji nguli kama kina Didier Drogba, Yaya Toure, Kolo Toure. Leo wako ni kile kizazi kingine kinachofuata dhidi ya Equatorial Guinea. Alafu Tunisia mechi inayoendelea sasa dhidi ya Mali. Mali wanaongoza, wamepata bao kupitia kwa mkwaju wa penalti katika kipindi cha kwanza, lakini mambo mpaka dakika 90, huku Mauritania wakiwa wanamsubiri kwa hamu Gambia katika mechi ya kundi D. Ndizo mechi tunazosubiri hivi leo, Mauritania dhidi ya Gambia, mechi za leo katika dimba la AFCON. Na basi katika mechi hii itakayokuja baadaye ya Gambia dhidi ya Mauritania, mkufunzi wao pia nao alikuwa na kauli yake, alikuwa na 50 zake akitaka kutoa vitisho dhidi ya timu Mauritania, kwa sababu Gambia